Tunaposema shirika la posta, shirika la posta kimsingi ni shirika kongwe ambalo jukumu letu la msingi ni kusafirisha barua, vipeto na parcel na hata cargo katika maeneo yote ya ndani ya nchi na nje ya nchi.
Ndio.
Ya hilo ndio jukumu kubwa au jukumu la msingi la shirika la posta.
Yes.
Ya sasa katika kutimiza majukumu yake kama shirika mama la usafirishaji, tumekuwa tukiboresha huduma zetu kwa namna mbalimbali. Kama unavyojua sekta ya usafiri, kiungo kikubwa kwenye sekta ya usafiri ni vyombo vya moto. Sasa kwenye kuhakikisha kwamba tunajiweka sahihi kwenye huu usafirishaji au uchukuzi, tumeona kimsingi tuje na product mpya ambayo itatusaidia kuhakikisha kwamba tunatimiza lile jukumu letu la msingi la kusafirisha. Ndio maana nimekuja leo kwenye redio yetu ya SAVVY FM kwa maana ya kuintroduce kwa umma, hususan umma wa mkoa wa Arusha, ili waweze kuielewa hii huduma na uitumie, kwa sababu ni huduma rafiki, ni huduma ambayo inajaribu kupunguza changamoto kubwa ya usafiri kwenye mkoa wetu au jiji letu hili ya Arusha. Hii huduma tumeamua kuipa jina la Swifpack. Swifpack ni app ambayo unaweza ukaipata ndani ya App Store au Play Store, ambayo unaipakua au unaidownload. Ukisha i-download utaingia, utaona kuna msururu wa vyombo vya moto ambavyo una apply au unaviomba ili viweze kukuchukua kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa maana ya wewe kama ni abiria ambao unataka kurahisisha usafiri wa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini sio hapo tu, hii hapo pia inatoa huduma kwa mtu yeyote ambaye anataka kupeleka mzigo wake kwenye ofisi yoyote ya posta ambayo iko karibu na eneo aliyopo. Kwa sababu mfumo wetu wa usajili wa hivyo vyombo vya moto umelenga posta iwe na uwezo wa kuvitambua hivyo vyombo vya moto na hivyo kuongeza ile hali ya umakini au usiri ambao utapelekea watu wote waliosajiliwa kwenye huo mfumo waweze kuwa waaminifu. Kwa hiyo wanaweza wakatusaidia kwenye kudeliver au kupiki baadhi ya mizigo ya wateja na kuyaleta katika ofisi yoyote iliyoko karibu naye ndani ya shirika la posta la mkoa husika. Hali kadhalika pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinatoka kwenye shirika la posta ya mkoa husika kwenda kumfuata mlengo au mteja pale alipo. Kwa hiyo pia vile vile unaweza ukasema, bwana, mimi siwezi kuja shirika la posta, labda nina majukumu mengine. Kwa hiyo tunaweza tukakuruhusu tu uingie kwenye hiyo app yetu ukarequest, ikaja hiyo nani hicho chombo cha moto, labda ni pikipiki au bajaji, kikachukua ule mzigo wako, basi kikakuletea kwenye sehemu ulipo. Yeah. Kimsingi tumeifanya wadau wote wa usafirishaji wana nafasi ya kuitumia hii app kwenye kurahisisha usafiri. Kwa hiyo kutakuwa na vyombo vya posta ambavyo vitakuwa vinafanya kazi ndani ya mfumo huu, pia vile vile vitakuwa na vyombo vya watu binafsi.
Okay.
Na ndio maana awali nimekueleza kwamba huu mfumo unaruhusu watu wote ambao ni watumiaji wa vyombo vya moto, kwa maana unaweza usiwe mmiliki, ukawa tu ni mtu ambaye unafanya kazi na hicho chombo cha moto, ukaamua kukisajili kwenye huo mfumo, basi ikakuongezea wigo mpana wa kuona kwamba unapata wateja wako kulingana na namna ya malengo yako ulivyoyaweka. Huu mfumo haukuwekwa kwa ajili ya kukamilisha tu majukumu ya posta. Hapana, huu mfumo ni mfumo jumuishi ambapo wewe kama mwananchi wa kawaida tu nao unakupa uwezo wa kupata usafiri ndani ya mfumo. Kwa hiyo unaweza ukautumia kama asubuhi unavyotoka nyumbani kwako unataka kuwahi kwenye ofisi yako ya Savvy Radio, basi unaweza ukarequest na ukapata huduma ya usafiri kama kawaida. Kimsingi watumiaji wa aina mbili ambao nimewaainisha hapo awali, kama mwananchi wa kawaida ambao unahitaji usajili wa amini, unahitaji usafiri, wewe unaweza ukaingia tu kwenye app yetu, ukaingia ukajirejista, ukaandika baadhi ya vitu muhimu ambavyo mfumo utakuhitaji kwa ajili ya kujirejista. Pia kwa upande wa madereva sasa, wale watumiaji wa vyombo ambao wanarahisisha usafiri, Kimsingi nao kuna eneo lake kwenye huo mfumo ambao watahitaji kujisajili pamoja na kuatachi baadhi ya viambatanisho fulani ili viweze mfumo kuwaruhusu kufanya hiyo kazi. Moja ya kiambatanisho ni kama kadi yake ya NIDA, sawa, kadi ya hicho chombo cha moto, sawa, eh? Hivyo ni baadhi ya vitu mama ambavyo vinahitajika, leseni yake ya udereva. Hivyo ni baadhi ya vitu mama ambavyo vinahitajika kwenye kufanya mfumo uweze kukuruhusu kuutumia.
Okay.
Fursa kubwa ambayo naiona kwamba kwanza ni kuongeza wigo wa ajira kwa vijana wetu. Naomba nizungumzie mkoa wa Arusha kwa sababu ndio nilipo sasa hivi, au mwakilishi wa mkurugenzi mkuu kwenye mkoa wetu wa Arusha. Huu mfumo kwanza utawapa nafasi ambao utaongeza wigo wa ajira, kwa maana ya kwamba ni mfumo jumuishi ambao utawapa nafasi ya kuwahudumia wananchi wengi. Kwa hiyo unaweza ukaongeza kipato hata kwa mtu mmoja mmoja. Ya pili, utaongeza ufanisi kwa maana ya kwamba kuna watu wengine wanaweza wakawa kwenye pointi fulani anahitaji movement kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Sasa utampataje mtu mwenye chombo cha moto ambacho anaweza akakupa hiyo huduma? Kwa hiyo kupitia Swifpack unaweza ukaingia ukaapply, basi na hicho chombo cha moto kikakufuata kwenye eneo ulipo, na inaweza ikakurahisishia usafiri wa kutoka hapo kwenda kule ambako unakusudia. Na madaraja yote yameweza kupewa nafasi ya kuwepo kwenye huu mfumo. Hatuzungumzii tu kwamba kwa maana ya pikipiki au bodaboda, pia kuna bajaji, pia kuna gari ndogo mpaka gari kubwa. Kwa hiyo kulingana na wewe mahitaji yako yakoje. Kimsingi itasaidia kurahisisha uzalishaji kwenye shughuli zetu za kiuchumi, kwa maana kwamba itapunguza ule muda wa kusubiri mlolongo mkubwa wa kupata usafiri. Sisi kama shirika la Posta, huu mfumo wa Swifpack kimsingi umeanza kuoperate kuanzia leo nchi nzima. Kwa hiyo wewe mwananchi kokote kule alipo, sio Arusha tu, mkoa wowote umeanza kufanya kazi leo. Kwa hiyo kimsingi unaweza ukaingia kwa maana ya kuutumia ili uweze kufaidika na ufanisi wake. Kwanza niseme tu mfumo usalama wake ni mkubwa zaidi. Naweza nikawahakikishia kwamba watumiaji au wananchi kwamba huu mfumo umewekwa kwenye mazingira ambayo usalama wake ni mkubwa zaidi. Alafu kingine ninachoweza kusema kwamba hii pia ni taasisi ya umma, kwamba kikubwa unachokizalisha ndani ya taasisi pia kina mchango kwenye kusogeza maendeleo ambayo na wewe utakuwa mtumiaji wa hayo maendeleo. Sasa ni vyema tukaangalia kwa mtazamo huo ili kuona kwamba tukitengeneza nguvu kwa namna, kwa sababu hii ni shirika la umma. Kwa hiyo tukielekeza nguvu kwa upande huo kwa namna moja au nyingine, na wewe itakuja kukusaidia kwenye eneo moja au jingine. Yeah. Mimi nawaasa Watanzania wenzangu au wananchi, hebu wajaribu kuzitumia huduma za posta. Wasichukulie tu kinadharia kulingana na maneno wanayosikia. Hebu wajaribu kufika kwenye maeneo ya shirika la posta, watumie huduma zake, wataona zinakidhi mahitaji yao.